Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa wa usalama Marekani waendelea na uchunguzi wa mabomu yaliyotumwa kwa baadhi ya viongozi. Wazazi nchini Kenya waonywa kuhusu wizi wa mitihani kuwasaidia watoto wao. Ni Alhamisi nyingine mtazamaji, na kukaribisha katika Duniani Leo, tukikutangazia moja kwa moja kutoka Washington DC. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 10, na kwa kukupa taarifa tu ndugu mtazamaji, siku kama leo mwaka 1962 Uganda ilijiunga rasmi na Umoja wa Mataifa. Jina langu ni Mary Mgawe, ungana nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa kuhusu wachunguzi nchini Marekani wanafuatilia kifurushi kingine kinachoaminika kuwa na kilipuzi vilivyotumwa kwa aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden. Rais mstaafu Barack Obama pia ni miongoni mwa watu mashuhuri waliotumiwa vifurushi vinavyodaiwa kuwa vya mabomu, pamoja na kituo cha habari cha CNN katika kile maafisa wanachosema ni vitendo vya kigaidi. BMJ Muriithi anasoma taarifa.
Hadi kufikia sasa vifurushi 8 vimekamatwa kabla ya kuwafikia walengwa, na hivi punde akiwa mwigizaji wa filamu maarufu Robert De Niro. Wengine ambao wamelengwa na vifurushi hivyo ni rais mstaafu Barack Obama, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na mgombea wa urais Hillary Clinton, aliyekuwa mkuu wa sheria wakati wa utawala wa Barack Obama Eric Holder, aliyekuwa mkuu wa shirika la ujasusi CIA John Brennan na mfadhili maarufu wa chama cha Democratic George Soros. Maafisa wa FBI wamesema vifurushi viwili vilitumwa kwa mwakilishi wa Congress katika jimbo la California Maxine Waters. Wachunguzi vilevile wanafuatilia kifurushi kingine kinachoaminika kutumiwa aliyekuwa makamu wa rais wakati wa utawala wa Obama Joe Biden. Rais Donald Trump amekemea visa hivyo wakati joto la kisiasa likipanda hapa Marekani kwa uchaguzi wa katikati ya muhula.
Any acts or threats of political violence are an attack on our democracy itself.
Vitendo vyote vya kuleta vurugu za kisiasa ni shambulio dhidi ya demokrasia yetu. Hakuna nchi inaweza kufaulu kwa vurugu au vitisho vya vurugu kama mtindo wa kutishiana au kudhibiti kisiasa.
No nation can succeed that tolerates violence or the threat of violence as a method of political intimidation, coercion, or control.
Sote tunajua kwamba vitendo kama hivyo vinastahili kupingwa kwa juhudi zote bila uoga na wahusika kushitakiwa.
We all know that. Such conduct must be fiercely opposed and
Kulingana na naibu wa kamishna wa ujasusi na kukabiliana na ugaidi John Miller, hakuna kifurushi kimelipuka na hakuna aliyejeruhiwa wala hakuna aliyedai kuhusika. Marekani inajitayarisha kwa uchaguzi wa katikati ya muhula Novemba 6 utakaoamua iwapo chama cha Democratic kitachukua udhibiti wa bunge kutoka kwa Warepublican na kumnyima Rais Donald Trump wingi wa wabunge anaofurahia kwa sasa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na kikao cha mazungumzo ya kusuluhisha mgogoro wa Burundi kimeanza leo Arusha, Tanzania, bila ya kuwepo kwa wawakilishi wa serikali ya Burundi. Akifungua mazungumzo hayo, msimamizi wa mgogoro wa Burundi, Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa, amesema hadi sasa jitihada zake za kuwashawishi serikali ya Burundi kuhudhuria kikao hicho hazijafanikiwa. Hata hivyo, anaeleza kwamba mjadala huo utaendelea na ataendelea kutimiza jukumu alilopewa na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkapa amewataka washiriki wa mazungumzo hayo kuwa huru kujadili na kutoa mapendekezo yao wanayoamini kuwa yataweza kuleta amani ya kudumu katika taifa la Burundi na kuhakikisha kuwa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka 2020 unakuwa huru na wa haki. Na wakati msimu wa mvua za vuli ukiripotiwa kuchelewa katika maeneo mengi nchini Tanzania, taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini humo inaeleza kuwa kuimarika kwa mfumo wa mgandamizo wa hewa katika maeneo ya kusini mashariki mwa bara la Afrika ndiyo sababu ya upepo mkali katika maeneo ya bahari ya Hindi, hali ambayo inaonekana kwa takriban siku 3 na kusababisha kusitishwa kwa huduma za usafiri kwenda visiwani Zanzibar. Hata hivyo, hali haitachukua muda mrefu kama anavyotueleza zaidi mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam.
Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Wilbert Muruke ameiambia Sauti ya Amerika kuwa hali ya upepo mkali katika bahari ya Hindi ambao unasababishwa na mkandamizo huo wa hewa Unatarajiwa kupungua kufikia leo, japo ametahadharisha watumiaji wa bahari kuwa makini na hali hiyo, kwani upepo unasababisha mawimbi makubwa ya bahari hadi kufikia mita 2.
Hali ya upepo mkali kwa kipindi hiki imesababishwa na kuimarika kwa mfumo wa mkandamizo wa hewa katika bahari, hasa maeneo ya kusini mashariki mwa bara letu la Afrika, ambapo kuna mkandamizo mkubwa wa hewa ambao unasababisha upepo mkali kusukumwa kuelekea katika nchi yetu, hasa maeneo ya pwani.
Siku ya Jumanne, kampuni za usafirishaji majini nchini zililazimika kusitisha safari za kutoka Dar es Salaam kwenda Unguja kufuatia hali ya upepo mkali katika bahari ya Hindi. Hata hivyo, licha ya kutangaza uwezekano wa kuanza safari hii leo, nimezungumza na moja ya kampuni zinazotoa huduma hapa kujua tahadhari wanazozichukua.
Inaweza kutokea hali ya hewa ghafla imebadilika, kwa hiyo nahodha anakuwa tayari, na mara nyingi unapunguza spidi uende na mawimbi kuhakikisha abiria wanafika salama. Na inapofikia hali ya mvua, mara nyingi huwa itafanya ule tunasema uonekano, visibility huwa inapungua, na kwa sababu tuna vyombo vyetu vina radars ambayo vina range ya kutosha mpaka maili 72 na Zanzibar Dar maili 40. Kwa hiyo tuna cover range kuangalia, na tuna IS system, ukipishana na vyombo unaviona. Kwa hiyo inakuwa si hatari kubwa sana. Kwa hiyo tahadhari tunachukua.
Aidha, kuhusu kuchelewa mvua za vuli zilizopaswa kuanza mapema mwezi wa 10, Muruke ameeleza kuwa kumetokea mabadiliko ya kimfumo, hasa kuongezeka kwa joto, hali iliyosababisha mtawanyiko wa mvua kuwa hafifu.
Ukanda wa mvua huwa unafuata mwelekeo wa jua la utosi ambao bado mfumo huo katika maeneo ya Somalia kutokana na kuongezeka kwa joto maeneo hayo, na tunajua kwamba ule mfumo unafuata sehemu zenye maeneo ya joto hasa katika bahari. Kwa huo, kutokana na kuongezeka kwa joto katika maeneo hayo, mfumo huo umechelewa kushuka katika eneo letu, eneo la ukanda wa nchi yetu, ndio maana mtawanyiko wa mvua umekuwa hafifu.
Hata hivyo, taarifa ya hali ya mvua za vuli kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa inaonyesha kuwa baadhi ya maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka yanatarajiwa kuwa na mvua za hadi ya juu ya wastani kwa asilimia 45. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na kutoka chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anatusomea habari za dunia kwa ufupi.
Video iliyotolewa na jeshi la Israeli inaonyesha wanajeshi hao wakitekeleza mashambulizi ya kutoka angani kwenye ukanda wa Gaza baada ya shambulizi la roketi ndani ya Israeli kutoka Palestina. Ndege za vita za Israeli zimewalenga wapiganaji wa Hamas kwenye ukanda wa Gaza katika mashambulizi ya leo Alhamisi. Taarifa ya jeshi la Israeli inasema kwamba ndege za vita za Israeli zimelenga makao ya kijeshi kaskazini mwa Gaza na kambi ya mafunzo pamoja na sehemu kunakoweka silaha katika eneo la milimani kusini mwa Gaza. Viongozi wa Kiislamu wa Gaza wamesema kwamba hakuna aliyeuawa katika mashambulizi hayo. Serikali ya Libya imeandaa kongamano la kipekee kuhusu mafuta katika mji wa Benghazi ulio mashariki mwa nchi. Kongamano la Benghazi ambalo pia linatumika kwa maonyesho kuhusu biashara ya mafuta ni la kwanza kwa kiwango cha kimataifa katika mji wa pili wa Libya tangu mwaka 2014 mji huo ulipogubikwa na vita. Majeshi yanayomuunga mkono Khalifa Haftar yalijitangazia ushindi dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu mwaka 2017 na kumaliza vita vya miaka 4 vilivyoharibu sehemu kadhaa za mji huo wenye bandari. Na mwana wa ufalme wa Saudi Arabia mwenye mamlaka makubwa amekanusha habari za ufalme kuhusika katika mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi na kuapa kuhakikisha kwamba haki itapatikana. Katika hotuba yake ya kwanza kuhusu mauaji ya Khashoggi, bila kuzungumzia shutuma za Marekani kwamba Saudi Arabia inajaribu kufunika ukweli kuhusiana na mauaji hayo, Mohammed bin Salman ameahidi kwamba uhusiano mzuri utaendelea kuwepo kati ya Saudi Arabia na Ankara baada ya mauaji ya Khashoggi kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul.
Naam, na hofu ya wizi wa mitihani nchini Kenya inaendelea kuongezeka. Watoto zaidi ya milioni 3 Wakitarajiwa kuanza kufanya mitihani ya taifa mwisho wa mwezi huu. Serikali ya Kenya imetoa ilani na onyo kali kwa wazazi, walimu na wanafunzi kuwa watakaopatikana wamehusika katika wizi wa mitihani ambao sasa umetajwa kuwa ni donda sugu watachukuliwa hatua za kisheria. Rais Kenyatta aidha anasema wamelazimika kuweka sheria kali shuleni ambazo zitasaidia kukabili tatizo hili. Hubbah Abdi anasimulia zaidi.
Wiki moja kabla ya wanafunzi wa shule ya msingi na upili nchini Kenya kuanza rasmi mtihani wa kitaifa. Ni mtihani ambao huwa chini ya ulinzi mkali, na miaka inavyozidi kusonga ndivyo hofu ya wizi wa mtihani unazidi kuongezeka licha ya ulinzi mkali katika vituo vya kufanyia mtihani. Hata hivyo, imebainika kwamba walimu wanahusika katika njama za kupokea pesa kutoka kwa wanafunzi kwa ahadi za kuwapa karatasi za mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4 itakayofanywa mwezi wa Oktoba na Novemba. Ni kufuatia hayo ndipo Rais Uhuru Kenyatta akatoa onyo kwa watakaohusika na wizi wa mtihani watachukuliwa hatua kali.
Si ni nyinyi mnawapatia pesa? Au pesa hiyo inatoka wapi? Mtoto wa standard 8 anaweza kupata 100,000 ati aende alipe kununua exam? Si ni mzazi amempatia?
Onyo ya Rais Kenyatta ikiungwa mkono na Wakenya ambao wanasema Wizara ya Elimu imelegea katika kukabili jinamizi hili ambalo sasa limekuwa donda sugu.
Naona ni swala la muhimu sana, sababu kuna wazazi wengine ambao wanaenda shuleni wanawabeba watoto wao simu za mkononi na wanatumia zile simu katika kuiba ule mtihani. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu na litasaidia katika kusuluhisha hilo swala la kuiba mtihani.
Wizi ni mbaya, haitakikani. Na mimi nasema serikali vile imechukua hatua, mzazi akiiba mtihani ama mtoto wake aibe mtihani, kwa sababu mtoto hana pesa ya kununua mtihani, anapewa na mzazi. Wote wawili wachukuliwe hatua.
Hofu ya wizi wa mtihani unaongezeka wakati ambapo serikali ilianzisha mtaala mpya ambapo wanafunzi watasoma kwa miaka 2 katika shule ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi na miaka 3 awamu ya chini ya shule ya upili na miaka mingine 3 katika awamu ya juu ya shule ya upili na kisha kutamatisha mafunzo katika chuo kikuu kwa miaka 3. Mtaala ambao tofauti na 844 unalenga kuimarisha vipaji vya wanafunzi, jambo ambalo Rais Uhuru Kenyatta amewataka wazazi na walimu kuwasaidia wanafunzi kukuza talanta badala ya kuiba mtihani.
Awe ni mtu ambaye atachora ama ataimba kulingana na ile talanta Mwenyezi Mungu amempatia. Hiyo ndiyo njia ya kusaidia watoto wetu, sio kuwaibia mtihani. Au ni namna gani wenzangu? Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nitaendelea kusii haswa wazazi, let us reduce the pressure on our children.
Wizi wa mtihani ulionekana kupungua tangu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i aliposhikilia wizara ya elimu na matokeo ya mtihani kuonyesha idadi kubwa ya wanafunzi waliofeli. Mwaka jana matokeo ya wanafunzi 1200 yalifutiliwa mbali na baraza la mtihani kwa kubainika walishiriki katika udanganyifu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na bunge la Ethiopia leo limemchagua mwanadiplomasia Sahle-Work Zewde kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi hiyo. Bi Sahle-Work amechaguliwa baada ya kujiuzulu ghafla kwa kiongozi aliyekuwepo Mulatu Teshome ambaye amehudumu kwa miaka 4. Rais huyo mpya amekuwa akifanya kazi kama naibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Afrika. Rais huyo mpya amekuwa mwanadiplomasia mwenye uzoefu ambaye sasa atakuwa kiongozi wa kipekee mkuu mwanamke barani Afrika. Kuchaguliwa kwake katika wadhifa huo kunajiri wiki moja baada ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuliteua baraza la mawaziri ambapo nusu ya nyadhifa katika baraza hilo zimepewa wanawake. Unaendelea kutizama Duniani Leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa wa usalama Marekani waendelea na uchunguzi wa mabomu yaliyotumwa kwa baadhi ya viongozi. Wazazi nchini Kenya waonywa kuhusu wizi wa mitihani kuwasaidia watoto wao. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Na benki za Kiislamu zinaendelea kukua duniani Lakini kushamiri kwake zaidi kupo barani Afrika katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa taasisi inayotoa orodha za kibenki ya MOD, benki hizi zinatumia mfumo usiotoza riba katika mikopo inayotoa kwa wateja wake. Nchini Afrika Kusini, benki za Kiislamu zinapata umaarufu mkubwa hasa kwa Waislamu walio wachache nchini humo, kama anavyoripoti Anita Powell na Idi Ligongo anasoma ripoti yake.
Wakati Farahani Motiar alipochukua biashara ya familia, aliamua kufanya jambo tofauti. Alimshawishi baba yake kuhamia katika mfumo wa benki za Kiislamu kuendesha biashara ya duka lao katika duka la kifahari la siku nyingi la Kihindi. Imekuwa ni zoezi rahisi kama anavyosema. Hakuhama benki yoyote ile kwa kuwa benki zote kubwa za kitaifa zina mfumo wa benki za Kiislamu.
Kwa kubadilisha tu vitu vichache, benki ya Kiislamu dhidi ya benki nyingine inaleta tofauti. Lengo ni kwamba kutoka benki za kawaida ni namna wanavyoshughulikia fedha dhidi ya benki ya Kiislamu, ambapo wanawekeza kupitia fedha inayorudi kwao. Moja ni kugawana faida na nyingine ya riba.
Mkuu wa benki ya Kiislamu katika benki ya Afrika ya First National Bank anasema biashara inakuwa kwa kasi, lakini mabenki hasa ya binafsi hayatoi taarifa za kina.
We're seeing a steady growth, and this is not just from FNB's perspective.
Tunashuhudia ukuaji wa kasi na si kutoka kwa FNB, lakini tunaamini kutoka benki nyingine pia ambazo zinashiriki katika hili.
Pia anasema kwamba benki za Kiislamu zina faida kubwa sana, akitolea mfano wa mafanikio ya mwaka 2014 ya dola milioni 500 kutokana na faida ya benki hizo nchini Afrika Kusini.
And I think we're beginning to see the emergence of this coming through in East Africa because
Na tunaendelea kuona hili likiendelea kujitokeza Afrika Mashariki kwa sababu tunasikia serikali kama ya Tanzania ikitoa kibali kwa dhamana ya Kiislamu. Serikali ya Kenya sasa inatafakari kutoa kibali hicho. Tumesikia pia hili Nigeria, na nadhani umaarufu na mafanikio yake yanaonekana sana.
Lakini si kila mtu anayeamini hili. Mfanyabiashara Imithia Khan anasema kwamba anaamini kutofautishwa kwa riba na faida kwa kweli hakuna tofauti, kwa kuwa kinachopatikana bado ni riba.
No, I do not use Islamic banking. I feel that Islamic banking, the route starts from the normal banks.
Situmii benki za Kiislamu. Nadhani benki za Kiislamu mfumo wake unaanzia katika benki za kawaida na inakuwa na riba kuanzia chini. Hakuna kitu kinachoitwa kutokuwa na riba katika benki za Kiislamu.
Lakini Motia anasema anaendelea kushawishi wafanyabiashara wenzake wabadilishe mfumo wa kibenki.
I as a Muslim person believe there's more blessing.
Mimi ni Muislamu, naamini kuna baraka katika kufanya kitu sahihi, na kwa mimi ndicho nakiamini kwamba benki za Kiislamu ndizo zitakuwa kila kitu.
Wakati wamiliki wa maduka wa Kiislamu wakiendelea kuamini mfumo huo, wengine bado wanatafakari, kwa sababu wanasema wakiendeleza imani zao na utafutaji wa fedha ni jambo lenye maana.
Na ongezeko la uwekezaji wa nchi za Asia barani Afrika katika miaka hivi karibuni limesababisha wasiwasi miongoni mwa nchi za Magharibi ambazo zinaona nafasi zao za zamani zikichukuliwa na nchi za Asia hasa China. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika, waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani Tibor Nagy anasema ameanzisha juhudi kubadili jinsi Amerika inavyoliona bara la Afrika kutoka bara lenye matatizo na kuwa ni bara lenye fursa za uwekezaji.
The positive news is a lot more.
Habari nzuri barani Afrika ni nyingi kuliko ilivyokuwa zamani. Nadhani ni muhimu kwa Marekani kuliona hilo kwa sababu nchi nyingine zinaona fursa hiyo, kama vile nchi za Ulaya, China na nchi nyingine za Asia. Zinaliona bara la Afrika kama fursa, sio tatizo, na ningependa kubadili namna Marekani inavyoiona Afrika.
Waziri Nagy anasema kuna mwelekeo mzuri unaojitokeza kwenye nchi kadhaa za Afrika kama vile Ethiopia na waziri mkuu wake mpya na vile vile uongozi mpya nchini Angola na mataifa mengine kadhaa ya bara hilo. Akijibu swali kuhusu namna ya kufanya mataifa ya Afrika yatake kuwa na ushirikiano zaidi na Marekani, Waziri Nagy alisema miradi ya Marekani inaleta fursa nyingi za kazi barani humo.
American businesses tend to create a lot of jobs with some other countries.
Miradi ya Marekani ina sifa ya kufungua nafasi za kazi kwa wenyeji, Kuleta teknolojia na uzoefu katika usimamizi wa miradi, ujuzi ambao nchi za Afrika zinahitaji. Kwa hiyo hili ni sisi tufanye kile ambacho serikali au watu wenyewe wa Afrika wanataka sisi tufanye.
Ni Tibor Nagy, waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, akizungumza na Sauti ya Amerika.
Korea Kaskazini na Korea Kusini zimekubaliana kuondoa silaha na walinzi katika kijiji cha Panmunjom ambacho vita baridi baina ya nchi hizo mbili vilimalizikia. Kijiji cha Panmunjom kimekuwa kikitumika kama sehemu ya mikutano ya kidiplomasia kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini tangu kugawanyika kwa peninsula ya Korea mwaka 1953. Wanajeshi kutoka nchi zote mbili wamekuwa wakishika doria katika kijiji hicho kwa miongo kadhaa kwa kufuatilia bila kufanya vitendo vya uchokozi wala mashambulizi. Wanajeshi wataanza kuondoka Panmunjom kesho Ijumaa. Wakati huo huo, Korea Kusini imefukua mabaki ya wanajeshi wawili katika sehemu isiyokuwa na shughuli za kijeshi wakati wa operesheni wa kuondoa mabaki ya silaha zilizotumika wakati wa vita. Mabaki hayo yatafanyiwa vipimo vya vinasaba. Maafisa wanasema kwamba wanakadiria kwamba zaidi ya mabaki ya wanajeshi 10,000 wakiwemo wa Korea Kusini na Umoja wa Mataifa yanaaminika kuwa katika sehemu hiyo. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe anazuru Beijing, China katika ziara inayolenga kuimarisha uhusiano kati ya Japan na China. Ziara ya Abe huko China inakuja baada ya miaka 7 huku China na Japan zikilenga kuboresha uhusiano wao wakati China ikiwa katika mgogoro wa kibiashara na Marekani. Mkutano wa Abe na rais wa China Xi Jinping ndio wa kiwango cha juu zaidi kati ya China na Japan tangu mwaka 2011. Na watu kadhaa wamejeruhiwa katika mapambano kati ya wahamiaji na maafisa wa polisi, wahamiaji waliotaka kuvuka mpaka wa kaskazini magharibi mwa Bosnia wakivunja ukuta. Wahamiaji waliwapiga mawe polisi wa Croatia waliojibu kwa kuwatupia gesi ya kutoa machozi na kuwapiga virungu. Takriban wahamiaji na wakimbizi 16,000 wamepitia Bosnia wakielekea Ulaya wakitoroka vita na umaskini kutoka Asia na Afrika Kaskazini.
Na sasa namkaribisha Mkamiti Kibayasi kutusomea habari mbalimbali za burudani.
Wasiwasi kuhusu usalama uliwalazimisha walinzi kumharakisha Duchess of Sussex Meghan Markle katika ziara ya soko moja katika mji wa Suva, kisiwa cha Fiji. Msemaji wa Kensington Palace aliliambia shirika la habari la Associated Press AP kwamba ziara hiyo ilifupishwa kutokana na umati mkubwa wa watu. Meghan alizungumza na mchuuzi mmoja na muda mfupi alisalimiana na watu wengine katika Suva Market, mahala ambako kulikuwa na umati wa watu waliojawa furaha. Hakuwa na muda mrefu mahala hapo na ilipelekea wafanyakazi wa usalama kumwelekeza kwenda eneo jingine. Katika habari nyingine, Martin Scorsese anayetambulika mmoja wa waongoza filamu mahiri alipokea tuzo ya tasnia hiyo kwenye Sinpoli Hall of the Auditorium of Rome wakati wa toleo la 13 la tamasha la filamu Rome. Celebrity huyo alipokea tuzo hiyo kutoka kwa mkurugenzi mwingine mahiri Paolo Taviani anayetambulika kama mmoja wa magwiji wa utengenezaji filamu Italy. Na mchekeshaji Amy Schumer ametangaza kuwa ni mjamzito. Schumer ambaye ni mke wa Chris Fisher alitangaza habari hizi njema kupitia Instagram. Celebrity huyo mwenye miaka 37 anafahamika kwa siasa zake za kiliberali na Hivi karibuni alikamatwa akiwa miongoni mwa watu waliopinga kuthibitishwa kwa Jaji Brett Kavanaugh wa mahakama ya juu hapa Marekani.
Haya basi, mtazamaji, tuungane na Mkamiti Kibayasi sasa kuangalia zaidi habari hizi. Mkamiti, umezungumzia kuhusu usalama kwenye ripoti ya Meghan. Je, unaweza kufafanua kidogo kuhusu hilo?
Mary, usalama tunaozungumzia kuhusiana na ziara hii ya Meghan Markle huko Fiji si usalama ule ambao pengine labda kulikuwa kuna tahadhari ya mabomu au la, ni usalama binafsi wa ziara yake yeye. Ikumbukwe kwamba katika ziara hiyo Meghan Markle alizungukwa na watu wengi ambao kila mmoja alikuwa anataka amfikie angalau aweze kupeana naye mkono, na kulingana na Kensington Palace, hali kadhalika AP pamoja na vyanzo vingine vya habari vya kuaminika, hali ya kiafya aliyokuwa nayo hivi sasa binti huyo ambaye ni mjamzito wa takriban miezi 4 hastahili kupeana mikono na kila mtu. Hivyo basi vyombo vya usalama vikachukua fursa yake, nafasi yake ya kuweza kusitisha na kumkumbusha, hapana, huwezi ukawa unafanya kila kitu hivi tu, kuna vidhibiti vyake.
Naam, na mbali na kutembelea Suva Market, maeneo gani mengine ambayo alifanya ziara?
Meghan Markle alikwenda katika chuo kikuu cha South Pacific ambapo alitoa hotuba hiyo siku ya Jumatano, ambapo alielezea umuhimu wa wanawake na watoto wa kike kuhudhuria katika chuo kikuu, na alijipa mfano yeye binafsi kwamba alikuwa na furaha sana pale alipohudhuria chuo kikuu, na hakuweza kufanikisha kumaliza chuo kikuu yeye peke yake tu kwa msaada kutoka kwa mama yake au wazazi wake. Alipata msaada wa kitu kinaitwa scholarship. Vile vile alisaidiwa malipo ya kifedha katika programu ambazo zinasaidia kutoa fedha kadhaa kulingana na uwezo uliokuwa nao wewe mwanafunzi au wazazi wako. Na vile vile pia alikuwa akifanya kazi katika maeneo ya chuo kikuu, na fedha alizokuwa akilipwa basi baadhi alikuwa anazitumia kwenda kulipia chuo kikuu.
Lakini Mkamiti, mtu anaweza kujiuliza kwamba nini hasa lengo la ziara hii?
Kulingana na Harry ambaye ni mume wa Meghan Markle, ziara hii mahususi ya kwenda Fiji ni kuangalia hali ya baadaye ya Fiji ikijumuisha ukuaji wake wa kiuchumi, hali kadhalika maendeleo yao ya suala la utalii, na vile vile Fiji ni sehemu ambayo kulingana na Harry, sehemu ambayo babu yake na bibi yake walikuwa wakienda sana, hivyo anataka kuimarisha mahusiano mazuri kati ya Fiji na London.
Sawa sawa.
Na katika ziara hii ambayo inachukua siku 16, hivyo basi leo wametembelea sehemu inaitwa Tonga na
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa Mkamiti, basi nikushukuru sana kuwa nasi kutoka hapa Washington DC. Ni mimi Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kutakieni nyote usiku mwema.